Eh bwana, inaitwa Badman, ndo nyimbo ambayo ina trend kwenye mitandao tofauti tofauti ikiwemo pale YouTube. Ni nyimbo yake ya Konde Boy Harmonize akishirikiana na Tunda Man. Hii nyimbo kwa sasa hivi ndani ya siku 10 imeweza kufikisha zaidi ya milioni 2. Konde Boy kwa siku za hivi karibuni amekuwa akitrend kuhusiana na vitu tofauti tofauti ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akifanya ama amekuwa akionyesha kwa mashabiki zake, kwa wafanyakazi wake na pia kwa kila mmoja ambaye ana show love kwenye mziki wake. Kitu cha kwanza ambacho Harmonize kwa sasa hivi amekifanya kinazidi kutrend zaidi ni hii video ambayo ameifanya akishirikiana na Tunda Man. Nyimbo inaitwa Badman. Inasemekana kwamba Harmonize aliweza kushirikiana na Tunda Man kufanya hii ngoma inaitwa Badman baada ya wawili hao kuweza kushare idea, na baadaye wakaingia studioni kaweza kuirecord. Baadaye Harmonize akamwambia Tunda Man kwamba yeye atagharamia bei yote kufanya video ya hiyo ngoma. Harmonize ameweza kulipia video ya Badman zaidi ya 500,000 pesa za Kenya. Ni kitu ambacho mpaka sasa hivi kinazidi kutrend. Kwa nini kijana mdogo kama Harmonize amekuwa akishow love kwa wasanii mbalimbali akiwemo Tunda Man na watu wengineo mbalimbali. Sio hicho tu. Pamoja na hivyo Harmonize anasemekana kwamba pia hivi karibuni alikuwa amemwahidi house girl wake kwamba ataweza kumnunulia nyumba, pia kwamba ataweza kumnunulia gari, pia kumjengea nyumba yake. Japokuwa kwenye Insta story yake alisema kwamba atamjengea kijumba, kwamba anamaanisha kijumba kidogo cha room kama 3 hivi, lakini pia atamnunulia na gari kwa sababu pia ule house girl yake Zuena amekuwa naye tangu akiwa WCB Wasafi. Kwa pamoja ameweza kudumu kwa zaidi ya miaka 7. Harmonize akiwa pale WCB hadi akatoka na kaanza recording label yake ya Konde Gang. Lakini pia Harmonize ameweza kushow love kwa wazazi wake wote wawili baada ya kuweza kuwazawadi wazazi wake wote wawili gari aina ya Toyota Harrier. Lakini pia bila kumsahau ex-girlfriend wake Kajala. Harmonize pia ameweza kushow love kwa wafanyakazi wake wale ambao ni wasanii amewasaini pale kwenye Konde Gang kama vile msanii Angela na msanii mwingine Ibra, wote ameweza kuwazawadi gari kila mmoja kama vile anavyofanya boss wake Diamond Platnumz. Pia vile vile Konde Boy amesemekana kwamba hivi karibuni ukisikia kwenye ngoma zake nyingi ama ukiona kwenye video zake utasikia anafanya ile kikohozi fulani hivi fani fani. Hicho anamaanisha kwamba ni kikohozi ambacho alikipata siku alipoenda studioni, kaonekana kwamba alikuwa akivuta shisha, baadaye ikatokea kile kikohozi. Sasa anakifanya kama biashara kwa sasa hivi. Amesema kwamba ataweza kuifanya biashara ya kuuza sigara, kwamba atakuja na brand yake ya kuuza sigara kutokana na kile kikohozi, yani iwe ni brand fulani hivi ya kuuza sigara. Watu wengi wanamdhania kwamba Harmonize anavuta bangi, kitu ambacho yeye mwenyewe amekikausha kwenye Insta story yake wakati anazungumzia kumnunulia ama kumzawadi Zuena. Amesema kwamba Zuena ni mfanyakazi ambaye amekaa naye kwa zaidi ya miaka 7, kwa hiyo anajua uhuni wake wote, pamoja na kwamba anampikia, anamfulia nguo zake, lakini pia kuweza kufagia vile vipisi vya sigara, kwamba yeye anavuta sana sigara. Kwa hiyo watu wengi wanadhani kwamba Harmonize anatumia bangi, kitu ambacho yeye mwenyewe kupitia Insta story yake ameweza kukikana kwamba yeye ni mvutaji wa sigara na wala sio bangi. Kwa hiyo karibuni pia tunategemea Harmonize atakuwa na launch brand yake nyingine pia ya sigara, labda pengine itakuwa ni kiwanda, labda hatujui. Kwa hiyo ni Konde Boy mwenyewe ataweza kuja na idea nzima na kila kitu. Pia inaweza kuwa ni mojawapo ya ajira kwa vijana wa Kitanzania na pia kwenye East Africa itakuwa imeleta faida maradufu. Kwa hiyo bwana, stories zipo nyingi. Kwa hiyo ukitaka kupata story ambazo zina trend, basi kuwa wa kwanza kuingia kwenye Mitego Sasa, alafu unabonyeza subscribe pia na watch video ambazo zipo, kisha una stay tuned for more updates. Mimi naitwa Chatu na hii ni The Source Book.